Tumeambiwa hii pesa itaongezwa kwa NSSF. NSSF utayari umekatwa thao. Tena unaambiwa tena unaenda kukatwa shilingi nyingine 300 kwa 10,000. Hii pesa Ruto anataka kupeleka wapi? Ndio anapigia matourist huko. Anawaambia Kenya haina pesa. Nataka muangalie safari zenye Ruto anaenda kupiga. Amesema ako Britain, akitoka huko anaenda Israel. Sijui akitoka sijui anaenda Germany. Hiyo ni pesa ya sisi wa Kenya. Kila wakati anapoangalia kwa ile treasury pesa ishaingia, ndio wakati Ruto anapanga safari. So sisi bado hatujatulia. Sisi tumepatia Ruto muda na anajua uongozi aliiba, na tunaenda kumsimamisha kwa sababu Ruto hatazidi kututumia sisi kama Wakenya, na sisi hatutegemei Raila Amolo Odinga. Kama Raila Amolo Odinga hatakuja kutusaidia sisi, sisi wenyewe tutajipigania na tutarudi kwa barabara. So imefika ile wakati ya sisi pia, hata mimi nasema hapa na nataka iko kwa media juu wanasema kila kitu nasema mbaya. Mimi nasema Ruto ni mwizi na nitazidi kusema Ruto ni mwizi. Akuja nipeleke mahali akatae kama yeye si mwizi. Ruto alikuwa Minister of Maize na aliiba, mliona, akakula mahindi yote. Saa hii Ruto amekuwa Minister of Agriculture. Leo hata anakuja hapa tufanye sure mahindi yetu iko salama kwa shamba. Tuko tunafanya sure. Ruto anasema sisi tunaandamana mimi nikimaliza, Mr. Speaker, Ruto asiwadanganye, hata hiyo mahindi yenye tumepanda kwa shamba hata ikua bado ataiba, sababu ni mtu amezoea kuiba. I rest my case, Mr. Speaker.
Weka huyu.